Ah, uko tayari? Lete mitungi tuende.
Au kachukua wako.
Neema, Neema, Neema tambiwa na nani? Neema sikio hana, akiambiwa hapuuza, haambiliki, hasemezeki,
Kwani mnaniacha?
hasemezeki, penzi limemfumba macho. Neema badilika, mienendo mimbovu acha. Neema hasikii, Neema tambiwa na nani? Dadake kamuonya, mamake pia kamuonya, babake kaleta shida. Neema hasikii. Neema, Neema, Neema taumia wapi?
Neema, lakini kuna kitu haijanipendeza.
Nini?
Kuna haya mambo nasikia kuhusu ukienda mtoni kuna kijana huwa mnakutana naye.
Ai, mtu akwambie.
Neema, niambie tu kweli.
Aye, dako.
Huyo kijana ni nani?
Ah,
Sifurahii kuhusu.
nini?
Nimesikia mama na baba wamekuwa wakilalamika tabia yako haipendezi.
Ai.
Hivi Neema, unajua kuwa kijana akija kupachika mimba atatoweka na hutamuona.
Ai, tunapendana.
Unapenda mtu mwenye hata hajulikani vizuri. Kwa sasa kwa huu umri wako Neema, si uzingatie tu masomo, sikiza wazazi, achana na yule kijana na kuonya dadangu.
Nampenda.
Sasa unajua huyu kijana atakufanya ukatizie masomo yako. Umebakisha tu kama miezi 4 hivi umalize college. Si uzingatie tu masomo.
Dada, huwa sikiangi maneno huyu.
Nini?
Neema, hivi nadhani ni picha gani kwa huyu mdogo wetu akikuona na huyo kijana? Neema, hivi unadhani ni wanaume naweza kosa?
Naam.
Lakini ni vile najistiri tu. Jaribu kuheshimu wazazi. Huyo kijana mwenyewe hata hivi anafanya kazi kweli?
Eh, yuko kazi. Tena ni celeb.
Utaseribuka wewe.
Nini?
Nimekwambia.
Unawajua maselebu wewe? Wengi wanaruka mimba. Hawataki majukumu. Watakuacha hapo hujasoma, haujitegemei, utafanyaje? Maisha yenyewe ndo haya. Neema. Eh, uachane naye kabisa. Hayo mambo ya wanaume yaache. Umesikia Neema?
Sawa, nimesikia.
Ah, tuchote maji tuende nyumbani.
Neema, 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 kajaribu kukanywa, Neema hakusikia. Neema sikio wakufa halina dawa. Neema, Neema, jaribu ubadilike. Neema, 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 kesho yako ni ya maana.
Wanalalamika wewe ni mvivu.
Apige.
Hebu harakisha.
Huyu mzito kwani.
Yaani mama amekuja.
Wai.
Mambo. Najua kujaza maji. Mmeshindaje?
Sawa sawa.
Maraba.
Sawa.
Maraba, mmeshindaje?
Salama.
Ndio mwajaza maji.
Mm.
Mmekula nini lunch?
Hamna.
Ah, mbona?
Neema hajapika.
Ah, kama Rehema hajapika, Neema huwezi pika. Eh?
Anajua kupika.
Kwa hivyo mtoto mmemshindisha njaa.
Amekunywa uji ile ilikuwa pale kwa sufuria.
Ah, ni sawa.
Mama tubebeni.
Mimi leo hata sijapata kitu. Baba yenu hajafika bado?
Bado hajafika.
Bado hajafika.
Mm.
Kwa hivyo mama leo hatupiki chapati.
Wapenda kukula. Nataka tupike chapati.
Ah, leo ni Saturday.
Leo mimi sina pesa, labda mwende dukani mahali watu tunachukuaga vitu. Sasa mjabandika tamarage za chapati mwazikula na nini?
Leo
Eh?
tuende kuchukua na cabbage.
Na mtapika kwa hivyo.
Neema atapika.
Kila kitu ni Rehema, wewe huwezi msaidia mwenzako.
Mama wajua sijui kupika vizuri chapati.
Sasa hivi ukisema unaolewa, unaenda kupika nini? Na hii venye unafatwafatwa hapa sasa hivi unaona unaenda enda ha. Ushakuwa sasa hivi. Utaenda kupikia huyo bwana nini?
Mwenyewe atapika.
Aenda ajipikie. Na kwanza juzi nilimwona akipita hapa hivi.
Ai ma.
Nilimwona alipita hapa hivi mbio. Sijui alikuwa anakutafuta venye ulikuwa umeenda huko kibarua na babako.
Ah.
Alipita hapa. Kwanza yule hata hawezi niletea hata kuku moja hapa.
Ma.
Watu wa kufanya vibarua hapa kwa matofali ataniletea nini?
Ai ma.
Yaani mimi venye nimeolewa na babako tunasota, naenda kibarua, tunang'ang'ana pia na watakwenda kufanya vibarua kama mimi. Yaani ulisema huwezi soma umalize shule utakukimbilia maisha na wanaume, watakusaidia na nini? Soma vizuri, upate kazi nzuri. Na ukisema saa hii tunang'ang'ana kufukuzana wanaume, akikuzalisha hapa leo ama kesho, tayari utaachwa. Unaona mtoto wa jirani venye sasa anahangaika. Wewe kama utakayo maisha, endelea na wewe.
Now that you're mine, can I look into your eyes?
Kwanza nakuonya Neema, achana na huyo kijana. Kwa hakuna mahali atakusaidia. Na ukishindikana kama unataka kumaliza shule na kupeleka approved shuleni, ndio kufunzwa adabu ya maisha huko. Mimi nimechoka. Nang'ang'ana naenda vibarua na nimefanya vibarua sasa sijapewa pesa. Alafu wewe sasa unang'ang'ana huyu mwanaume huyu. Huyu sijui ni mfuga maumbo, sijui ni mfuga nini huyu. Atakusaidia na nini? Ama pia na wewe atakusaidia kufuga na umbo huko. Mtu hana mbele wala nyuma. Maisha yetu yenyewe ndio haya. Sasa hata nani baridi ikuje. Pale nabaki hatuna hata mabati. Twalala na baridi. Mvua ikiamua kukuja hapa na tunaishi karibu na mtoni hapa. Angalia maisha ya kwenu, usichezewe na vijana. Penda kusoma kama mwenzako. Unafikiri mimba inaingia kwa mwaka? Umebaki miezi 4, usome umalize. Ukae na maisha yako mazuri. Ukipata hata na ujuzi wako kidogo. Wewe lakini unang'ang'ana kufuatana na watu wa kuharibia maisha. Hakuna kitu anataka. Kwanza huyo kijana si wa hapa. Sijamuona hapa sana, ni mtu wa kukuja. Na ataondoka aende zake. Wewe ubaki na mimba zako hapa, sijui mtoto tutamlisha nini. Kama utakuwa mkatia nyasi kwa mtu mletea kule, haya. Ni wewe mwenyewe uamue. Maana mimi sitawalea nyinyi na shida tena mwingine uniachie hapa kwa mkono. Wangu amefika hivi huyu mdogo. Mimi sina maisha mengine ya kuongezea mtoto. Umri wenyewe umeenda. Kwa hivyo nimekuambia usia wangu kama utasikia ni wewe usikie. Huyo mwanaume unajua kwao? Huyu mwanaume unamjua vizuri?
Eh.
Unajua kazi yenye anafanya?
Ah.
Sasa mbona unafukuzana mtu kama yule hata hujui? Sasa akisema kutoroka utampata wapi?
Unasema huyo mtu sijui ni nani, sijui ni nani, sijui nani. Wewe mwenyewe humjui vizuri.
Lakini mama si ako na hela.
Pesa gani? Mbona unaniuliza unga wa chapati hapa kama ana pesa? Mbona hajakutumania pesa za chapati? Wanauliza mimi, ana pesa? Ah, nenda uchukue pesa kwake basi ununue unga. Maana wewe mwenyewe ndio mpenda kukula. Sasa hivi umeuliza unga wa ngano. Wapenda mwanaume na hawezi kununulia unga. Mimi ndo mama, mama unga unga unga. Mimi sitaki kelele kabisa kusumbuliwa. Ni wewe ung'ang'ane usome umalize. Mambo ya kufukuzana na wanaume sitaki. Pesa ni zake na mamake na familia ya kwao. Ungekuwa uko na pesa hii angekufungulia hata kama ni nani, angekulipia school fees. Lakini sasa hivi unaona babako hayuko hapa, ameenda kung'ang'ana na vibarua huko. Baba yenu anang'ang'ana, hamuonei huruma mtu wa watu. Wewe mwenyewe ulienda naye kazini juzi ukaona venye hiyo kazi ni ngumu. Mama hukuona?
Ndio.
Na mimi nakuonya. Kama unataka kusikia na unataka kufaulu katika maisha, ni utie bidii. Mimi sitaki mchezo. Umesikia?
Ndio.
Umesikia Neema?
Sawa mama.
Maana mimi kwangu bado ni mdogo, nikiamua kukutandika na kutandika tena vibaya, bado wewe kwangu ni mtoto. Kwa hiyo nyumba utatoka ukiwa na miaka ngapi? 18. Umeshika ID juzi. So sasa unajiona wewe msichana ushabale na bado unategemea kila kitu hapa. Ama unajinunulia hata mafuta. Unamtegemea nani? Si mimi ndo bado unategemea?
Ndio.
Nani ananunua nguo? Si mimi?
Ndio.
Haya, kama unataka kunisikia mimi nisikie. Na ukiniambia mtu mwingine ana pesa, pesa ni zao na familia kwao. Utajuaje mtu kwa dini hizi za kutoa watu damu ama atakutolewa damu? Unajuaje unafuata fuata utolewe damu wewe? Aendelee. Hebu toka hapo ende dukani mchukue huo unga.
Pesa.
Pesa nimetuma dukani ende uchukue.
Uko unaendeleaje aje?
Endelea poa.
Kweli?
Mm.
Kai unaonekana mawazo. Siku hizi hata umenona. Ah, kiarabu. Wa, kwani siku hizi unakula nini?
Huwa venye hata
Ah, siku hizi umekaziwa ma. Sikuoni. Utafanya nini mimi? Shwari.
saa mwenyewe kama hujanitoa simu, utatoa wapi?
Mimi simtakubalia.
Nini?
Unajua umebakisha tu ni miezi 4 kumaliza shule, si ndio?
Mm.
Haki ya nani? Kumaliza pap. Na kupeleka hata India. Hatukai Kenya.
Aujourd'hui aussi.
Never never worry. Never never worry. Mimi na wewe usiwahi jali.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.